Na sasa tuelekee kule kaunti ya Siaya ambako serikali ya kaunti hiyo imejitokeza wazi na kudai kuwa ina ushahidi mpya wa ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya uongozi katika ofisi ya naibu gavana William Oduol. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa wafanyikazi Siaya Cyrus Oguna amekariri kuwa ushahidi huu unatoa nafasi ya kipekee ya tume ya maadili ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC kumchunguza zaidi Oduol ambaye anachunguzwa na bunge la kaunti hiyo ili kutimuliwa madarakani. Gloria Musimbi na zaidi.
Serikali ya kaunti ya Siaya iko tayari kusalimisha hati inayomhusisha naibu gavana William Oduol kwa madai ya matumizi mabaya ya afisi hiyo kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Kulingana na mkuu wa wafanyikazi Siaya Cyrus Oguna, ushahidi mpya umebainishwa kuhusu jinsi Oduol alitumia na kushawishi malipo ya wakandarasi fulani kinyume cha sheria ya ununuzi wa umma.
Allegations to do with misappropriation of public resources and also abuse of office. Our discussion last week touched on two key areas. The first area was delay in concluding investigations by the EACC of possible loss of Kenya shillings 600 million or thereabout. The second key area was calling upon the EACC to quickly open investigations on claims by the deputy governor. His claims centered on flagrant misuse of public funds, denial of privileges, and victimization of officers, among others.
Oguna alisema ushahidi huo mpya unaogusa giliba na ushawishi wa malipo kwa baadhi ya wakandarasi utawekwa wazi kwa wakati ufaao.
As I conclude, ladies and gentlemen, we want to reaffirm our commitment to deliver quality services to the people of Siaya and to state that the abuse of office and misuse of public resources will not be tolerated in the Nyalore government.
Kulingana na Oguna ambaye alikuwa msemaji wa serikali katika serikali iliyopita ya Jubilee, EACC imewasiliana na serikali ya kaunti kuhusiana na uchunguzi unaosubiriwa. Miongoni mwao ni madai ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 600 ambazo hazijakamilika kwa miaka miwili iliyopita.
We want to reiterate here, ladies and gentlemen, that the issue of 600 million that has been purported to have been lost in this regime is a purely historical, like we said last week. Investigation to this have been going on for the last 2 years, long before even this administration came into office. It should be understood, therefore, that whoever is pushing these allegations and claims is driven by the desire to fulfill personal interest and not the interest of the people of Siaya.
Naibu gavana wa Siaya William Oduol anatarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge la kaunti inayochunguza madai ya matumizi mabaya ya mamlaka na ubadhirifu wa fedha dhidi yake ili kujitetea. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.